Katika mahojiano ya Tanasha Donna Oketch katika jarida la True Love la Kenya, Tanasha Donna Oketch alifunguka vitu vingi sana. Lakini kuna kitu ambacho alikizungumza ambacho hatujawahi kusikia kwa wanawake wengine ambao wamewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema wazazi wenzake na Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch ameweza kuonyesha kabisa kwamba ana wish one day aweze kuwaunganisha watoto wa ex wake Diamond Platnumz. Kivipi? Tunafahamu kabisa ya kwamba kwa miezi 6 tu alikuwa akipambana sana kuweza kunusuru mahusiano yake na Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz mwenyewe alimkatisha tamaa kwa kumuonyesha kama design fulani hivi hajali hata kuvunjika kwa uhusiano huo. Basi katika mahojiano akaweza kuulizwa kuhusiana na ukaribu wa mtoto na baba, yani kwamba kuhusiana na mtoto ambaye wamempata na Diamond Platnumz itakuwaje, na kama tunavyofahamu kabisa ya kwamba Diamond Platnumz hajawahi kuweka wazi kwamba amefanya kitu gani ambacho kimeweza kumtenganisha yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini Tanasha Donna Oketch alizungumza mengi sana ambayo yalitufanya sisi tufahamu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch akaweka wazi kabisa kwamba yeye hataki kufanya kosa la kumtenganisha mtoto wake na ndugu zake. Na tunafahamu ya kwamba ameweza kudumu kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa miezi 14 tu na kufanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye ni Naseeb Junior JR. Katika mahojiano yake na jarida la True Love sasa ndo akaelezea kwamba hataki kabisa kufanya hayo makosa ya kumtenganisha Naseeb na watoto wengine wa Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua sasa hivi Diamond Platnumz ana jumla ya watoto 4, akiwa na watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nilani kutoka kwa mfanyabiashara mwenye asili ya Uganda ambaye ni Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, na Daylan ambaye ameweza kuzaa na mwanamitindo ama pia ni mwanamuziki ambaye ni Hamisa Mobetto. Hivyo basi akaweza kufunguka kabisa na kudai ya kwamba kama angeweza kufanikiwa kuendelea kudumu na Diamond Platnumz, alikuwa amepanga kabisa kwamba anataka Naseeb Junior aweze kuwa karibu na ndugu zake ambao wawili hao wapo Afrika Kusini na mmoja yuko Tanzania. Lakini ilionekana kama hakuna kitu ambacho alijitahidi kama kuweza kuweka ukaribu wake sana na kuendelea kumweka Diamond Platnumz karibu, lakini ilishindikana na hakufanikiwa kufanya vile ambavyo alikuwa anatarajia kwamba atafanya. Mimi nataka nikunukulie kutoka kile ambacho alikizungumza Tanasha Donna Oketch kwamba hakuna kitu ninachofikiria kwa sasa kama mtoto wangu na kila jambo jema kwake, alisema Tanasha huku akikataa kuweka wazi kuhusiana na ushirikiano wa malezi na mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye wameachana na yeye kuondoka Kenya na mtoto wake. Aliongeza, sitapenda mtoto wangu akikuwa nichukie kwa sababu nimemtenganisha na ndugu zake. Hapana, ana haki ya kuwa karibu na wenzie. Pia nikitulia ninataka niwe karibu na mama wa ndugu zake mwanangu ili iwe rahisi kuwaunganisha watoto. Hawana hatia wala wanalolijua. Yaliyotokea yanatuhusu sisi wazazi, kuwatenga wao au kulumbana ni kuwanyima haki zao za msingi. Alisema hayo hapo mdada Tanasha Donna Oketch. Kiukweli tukianza sasa kufuatilia hiki ambacho amekizungumza Tanasha Donna Oketch ya kwamba kitu ambacho anakifikiria kwa sasa hivi ni kwamba anataka amtengenezee mtoto wake maisha ambayo yatakuwa ni mema kwake kwa baadaye, kwamba anataka ahakikishe kwamba atampatia kama ni elimu na kumtengenezea mali ili azikute. Hilo ni jambo la kwanza ambalo yeye amezungumza anataka kumfanyia Naseeb Jr kama mtoto wake. Lakini kingine ambacho aliongeza cha muhimu sana ambacho hatujawahi kukisikia kwa wanawake wengine ambao wamezaa na Diamond Platnumz, kwa mara ya kwanza tumesikia kwa mdada Tanasha Donna Oketch. Na ikumbuke tu kwamba Tanasha Donna Oketch ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akiwa hana mahusiano na mwanamke mwingine, lakini Mobetto yeye aliweza kuzaa na Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz yupo tayari na Zari the Boss Lady. Ndio maana Zari na Hamisa Mobetto hawawezi kabisa kukaa meza moja na kupakuliana chakula, maana haitawezekana, maana walikuwa tayari wana beef since day one mpaka sasa hivi ikaunda timu Zari na timu Mobetto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana sinto kuelewana na hawajaweza kumaliza zile tofauti zao. Kwa hiyo hii kidogo itakuwa ngumu kwa Zari kusema kwamba anataka mtoto wake Ajiunge na mtoto wa Mobetto. Lakini kiukweli Tanasha Donna Oketch akijitahidi kuweka mkakati huu hapa na watoto wa Zari pamoja na wakwake, hicho kinaweza kikawezekana, ama mtoto wa Mobetto pamoja na wakwake. Lakini sasa kumweka Mobetto pamoja na watoto wa Zari kiukweli itakuwa ni ngumu sana Daylan kuweza kujumuika na wale watoto wa Zari, kwa sababu Zari the Boss Lady tayari kuna kitu ambacho ameshajijengea, kuna kitu ambacho tayari alishajiwekea kuhusiana na yeye pamoja na wale watoto pamoja na yule mama ambaye ni Hamisa Mobetto, ambaye aliweza kuingilia mahusiano yake na aliweza kutumika kama mchepuko wa diamondplatnumz kwa kipindi kile. Kwa hiyo ilimuuma sana na alichukia sana mpaka wakawa wanatupiana maneno, na kiukweli mitandao ya kijamii ilikuwa inanoga kwa sababu stories zilikuwa ni nyingi na watu pia walikuwa wanafurahia sana kuona majibizano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini hiyo isiyo kesi. Kesi ni kwamba kiukweli Tanasha Donna Oketch hichi anachojaribu kukifanya ni kizuri sana kwa mtazamo wa watoto wa baadaye, maana yeye hataki kutazama vile ambavyo wazazi wamefanya, yeye anataka atazame vile ambavyo wale watoto wataishi baadaye. Kiukweli kabisa uhalisia ni kwamba vile ambavyo watoto wanatakiwa kuishi baadaye, wanatakiwa wapendane, wanatakiwa watambue kwamba wao ni ndugu, wajuane, maana kuna mikakati ya kuingiliana, wanaweza wakaoana wasipojuana, lakini wakijuana wakikaa sehemu moja pia wanaweza wakashare na wakafanya vitu vingi sana kwa pamoja na kwa upendo mzito. Lakini je, anaweza kufanikiwa hichi ambacho anakifanya kuweza kumweka Hamisa Mobetto na mtoto wake ambaye ni Daylan, Zari na watoto wake wawili Nillan na Tiffah, alafu pia kumalizia na huyo kwake Naseeb Junior. Kiukweli kwake ataweza kwa sababu tayari anamjengea hivyo since akiwa mdogo, atamjengea kuwapenda ndugu zake, na akasema kabisa kwamba hawezi kumpandikiza chuki wala hawezi kumwambia kitu chochote mtoto wake ili aweze kumchukia yeye ama amchukie babake ama ndugu zake. Yeye atakachofanya, anafanya haki ya kumpa mtoto kwamba ana haki ya kuwa karibu na watoto wenzake na familia yake. Kiukweli hivyo ndivyo ambavyo amefunguka Tanasha Donna Oketch kuonyesha utofauti sana, na ikionyesha ni moja kati ya mwanamke ambaye anafikiria ya baadaye. Hawazi sasa hivi wala hawazi mafanikio yake tu, hapana. Anamwazia pia na Naseeb Junior ambaye anahitaji mengi zaidi kuyafahamu. Je, kuna uwezekano wa Tanasha Donna Oketch kumruhusu yule mtoto aweze kumjua bibi yake upande wa baba? Maana tunajua alivyozungumza katika ile interview alionyesha kabisa kwamba hakupendezwa na tabia za mama mkwe wake kuweza kuingilia mahusiano na kuingilia maisha yao yeye na diamondplatnumz, akionyesha kwamba Diamond amempa nafasi kubwa sana mama yake. Kwa hiyo akionekana kwamba alikuwa pia ni kikwazo kwenye maisha ya Tanasha Donna Oketch alivyokuwa na diamondplatnumz. Vipi atakuwa na uwezo wa kumweka karibu na bibi? Na bibi tukumbuke ni mtu ambaye pia ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Naseeb Junior ambaye ni Mama Dangote. Itakuwaje na wakati kuna sintokuelewana kubwa sana ambayo ipo kati ya bibi pamoja na mama wa mtoto ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Kiukweli hichi ambacho amekizungumza akasema kabisa ya kwamba akikaa akitulia anataka hawe karibu na mama wa ndugu zake mwanangu. Hichi ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekizungumza for the first time na hatujajua kama atafanikiwa, lakini kama akifanikiwa sidhani kama Zari the Boss Lady kwa mtazamo ambao upo na jinsi tunavyomfahamu mwanamama watano hawezi kukubali kukaa meza moja na Hamisa Mobetto, labda kama atafanya kukutana nao mmoja mmoja. Lakini kiukweli ukisema kuwaeka Hamisa Mobetto pamoja na Zari, ilo timbwili litakuwa ni zaidi ya matimbwili yote ambayo yamewahi kutokea katika mitandao ya kijamii na kwa ma celebrity hawa, kwa sababu kiukweli watakumbishiana ya nyuma na wataanza upya, na sidhani kama ataweza kupata ile suluhu ambayo alikuwa yeye anataka kuitafuta ili aweze kuwaweka hawa watoto sehemu moja. Lakini kama ataweza kufanya kwa mmoja mmoja, basi anaweza akafanikiwa kwa namna moja nyingine. Lakini hiki ambacho amekizungumza Tanasha Donna Oketch, kila mtu ameweza kukifurahia na baadhi ya watu wameanguka na comments zao ambazo ni za muhimu sana kwenye mitandao ya kijamii, wakionyesha kiukweli kwamba wamefurahia malezi ambayo Tanasha Donna Oketch ameahidi kwamba ataweza kumpatia mtoto wake, na pia akaahidi kabisa kwamba anataka mengi zaidi aweze kuwaunganisha ao ndugu zake na Naseeb Junior ambaye ni Tiffah, Nillan pamoja na Daylan waweze kukutana, wakae pamoja, awafahamu na wafahamiane vizuri ili wajue kabisa kwamba wao ni ndugu. Wewe unazungumzia vipi? Tunataka mtazamo wako, na pia njia ambayo ameahidi kwamba ataitumia ni kuweza kuwaita mama wa watoto.
Wenzake na Naseeb Junior aweze kuzungumza nao ili kuhakikisha kabisa wale watoto wanashare kila kitu, wanafahamiana. Na pia kitu ambacho ataweza kukifanya, amedai kabisa kwamba Naseeb Junior atamfundisha vizuri, yani kwamba hatompandikiza chuki kati yake yeye pamoja na babake ama ndugu zake, bali atamlea vizuri apate malezi mazuri, kwa sababu mtoto ana haki ya kuwafahamu wenzao. Vipi kuhusiana na Tiffah pamoja na Nillan? Je, wao pia hawana chuki na baba yao, hawana chuki na ndugu zao? Hili ni swali ambalo kila mtu anajiuliza, lakini majibu tutayapata pale ambapo mdada Tanasha atafanikiwa kwa hiki ambacho amepanga kukifanya, na kiukweli kila mtu anategemea atafanikiwa kwa sababu ni kitu ambacho ameonyesha kwamba anaitamani akifanye ili aweze kuwaunganisha wale watoto sehemu moja. Mimi nikueleze tu kwamba unaweza ukadondosha comment yako pia ukazungumzia kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea. Touch na sisi, subscribe channel yetu, turn on notification. Mimi ni Ania na entertainer wako. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.